أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Kama tulivyoanza darsa zetu za tafsiri jana, leo tutaingia katika sura moja kwa moja. Sura tuliyoichagua katika Ramadhani hii ni sura iliyoitwa Surati Nur. Kama tulivyotangulia kusema kwamba sura hii imeshuka Madina na imekuja kueleza mambo mawili makubwa. Imekuja kueleza masala ya aqida, lakini pia imekuja ikaeleza masala ya sheria za Kiislamu. Lakini sura hii, kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye sura yenyewe, tuiangalie sura yenyewe ilikuja ikatufundisha nini. Kwa maana nyingine, malengo makubwa yaliyokusudiwa katika sura hii, au kwa maana nyingine, ni nini katika mkusanyiko wa maneno haya kwenye sura hii Mungu alitaka kutuambia nini? Katika kuisoma sura hii, Surati Nur, mwanzo mpaka mwisho wa aya, nimegundua kwamba sura imekuja ikaeleza mambo makuu sita. Kama zilivyo sura zingine za Quran, kila sura imekuja na malengo maalum. Surat At-Tauhid imekuja kueleza jinsi ya kumfanya Mungu ni moja. Surat Al-Hamd naye imekuja kueleza malengo yaliyoko ndani ya sura ile na jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru. Kwa hiyo sura hii baada ya kuisoma nikagundua imekuja ikatueleza mambo sita muhimu. Jambo la kwanza, sura imekuja kuitakasa jamii na kuitoharisha jamii na kuweka misingi mizuri ya maisha safi, salama na jinsi ya kuamiliana na mtu mmoja mmoja na jamii kwa jamii. Kwa hiyo jambo la kwanza katika sura hii imekuja kueleza jinsi ya kuitakasa jamii na tabia mbaya. Imeweka misingi ya tabia nzuri, kwa maana mimi ili niweze kuishi maisha ya Kiislamu, Muislamu ili aweze kuishi aambiwe huyu ni Muislamu, kuna tabia fulani fulani ambazo Mungu amezitaka uwe nazo, amezieleza kwenye sura hii. Lakini pia imeweka misingi ya mtu kuwa na tabia nzuri. Imeeleza tabia mbaya ni zipi, Lakini ikaeleza pia misingi ya mtu kuwa na tabia nzuri. Taratan tunaeleza tabia nzuri ya mtu kama mtu, lakini taratan la, tunaongea tabia mbaya ya jamii. Yani jamii imekuwa na tabia mbaya, jamii imekuwa haina akhlaqi tena. Yale mambo ambayo ni mazuri kwenye jamii yanaonekana ni mabaya, na yale mambo ambayo ni mabaya kwenye jamii yanaonekana ni mazuri, kama ambavyo tunashuhudia leo katika jamii zetu tunazoziishi. Sura hii imekuja kuweka misingi ya kwamba jamii ili iweze kuishi kwa salama na amani, imeweka misingi ya mtu kujizuia na zinaa, ikaweka misingi ya mtu kumheshimu mwingine. Ilipokuja ikaeleza kwamba hairuhusiwi mtu kumtuhumu mwingine kwa kitu ambacho huna dalili nacho, ni misingi ya heshima. Kwa hiyo ikaja ikaeleza jamii itakayoishi na tuhuma, jamii hiyo itakuwa ni jamii isiyokuwa na maisha salama. Hilo la kwanza. La pili, sura imekuja kueleza baadhi ya adhabu zinazotolewa kwa tabia mbaya. Yaani mtu aliyefanya tabia mbaya, mathalan mtu aliyozini, adhabu yake ni nini? La, si aliyezini tu, mtu aliyetuhumu mwenzake kwa uzinifu adhabu yake ni nini? Kwa hiyo sura hii imekuja ikaeleza adhabu zitakazotolewa kwa watu wenye sampuli hii. Kwa kuwa Uislamu ni dini ya sheria, lakini uzuri na utamu wa Uislamu si dini ya sheria tu, ni dini pia ya kanuni. Yani taratan tunaongea sheria, lakini wakati mwingine tunaongea kuitekeleza ile sheria. Uislamu wote, yote haya Uislamu umezingatia. Qur'ani ilipokuja ikamwambia azaniyatu wazani fajlidu, khitab fajlidu ni ya nani? Yani ni nani anaambiwa sasa wapige hao waliozini? Yani sheria ya Kiislamu imeeleza kwamba aliyezini apigwe mboko, lakini ni nani atakayetekeleza adhabu hii? Uislamu pia umebainisha. Yani Uislamu haukuwa na umuhimu wa kutaja tu lazima achapwe bakora, achapwe mboko. La, umetaja pia ni nani atakayeweza kutekeleza sheria hiyo. Kwa hiyo ikabainisha adhabu ya mzinifu, mume na mke, mume au mke, lakini pia ikaeleza masharti ya kubaini zina. Yani ili zina ibaini kwamba huyu bwana sasa anahitaji adhabu ya zina, Uislamu pia umeeleza. Haukutosheka tu na kutoa adhabu ya kusema kwamba mzinifu apigwe mboko, la, umetoa pia masharti ya kubaini zinaa inabainika vipi. Ukaeleza kama tutakavyoona huko mbele kwamba ili ihakiki na ibainike kwamba mtu huyu ni mzinifu lazima kuwe na mashahidi wanne. Yani haya yote ni ili usije ukafikiria la, Uislamu siku zote ni adhabu tu, mwizi akatwe mkono, mzinifu apigwe mboko. La, Uislamu pia umeangalia janib ya kwamba vipi wewe usifikie kuzini, vipi wewe usifikie kuiba. Baada ya kupewa hao ndo unapewa adhabu sasa kwamba atakayeiba afanywe nini. Kwa hiyo jambo la pili lililoeleza katika sura hii ni kubainishwa hukumu hizi zinatekelezwa vipi. Jambo la tatu katika sura hii limeainishwa, sura imeeleza Utajiepusha vipi na tabia ya uzinzi? Yani ni nini kinachopelekea uzinzi? Uislamu umekataza hicho kinachopelekea uzinzi. Yani pamoja na kutoa adhabu ya mzinzi, lakini umetoa pia njia za binadamu au za mtu kujiepusha na uzinzi. Kwa mfano, utakuja kuona kwamba katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha hijabu kwa mwanamke, kwa sababu kitendo cha mwanamke kutembea akiwa hana hijab kinapelekea mtu kuwa mzinifu. Kwa hiyo utaona kwamba sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka swala la hijab, na hijabu imewekwa kwa kuzuia matamanio ya mwanaume, na hasa vijana. Vijana ambao damu yao inachemka, hisia huwa zinakuwa haraka sana pale unapoona. Matamanio yanakuja kwa kuona au kwa kugusa, na ndio maana Uislamu hauruhusu mwanaume na mwanamke kupeana mikono, au kwa kufikiria. Uislamu umeweka misingi ya wewe usifikie kwenye tabia hiyo mbaya. Kwa hiyo hijab ikawekwa kwa misingi ya kwamba izuie matamanio ya wanaume, kwa sababu moja ya hisia kali zinakuja ni pale unapomuona mwanamke akiwa hajajistiri. Jambo la nne muhimu lililotajwa katika sura hii, ili kijana ajizuie na matamanio, ili mwanamume ajizuie na matamanio. Sura hii imekuja kuwaambia wanaume waoe. Yaani moja ya dawa ya matamanio sio kufunga. Ndiyo, kufunga ni moja, lakini moja ya dawa kubwa ya wewe kujizuia na matamanio ni kuoa, kama tutakavyokuja kuona katika sura hii. Anasema wankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Mungu amewaambia, anaiambia jamii kwamba ifike wakati sasa kila mtu aoe kwa sababu ya kuilinda na kuhifadhi jamii. Akasema wankihu alayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Jambo la tano katika sura hii limeelezwa adabu za kuishi kwa pamoja. Yani sisi tunaishi kama jamii. Katika falsafa ya Shahidi Mutahhari anasema al-insanu madaniyun bitaba, binadamu amezaliwa aishi na wenzake, aishi mjini. Yani wewe unaoishi porini huko peke yako, tunashuku kwamba wewe akili zako ndizo au sizo. Yani anayependa kuishi peke yake porini huko anasema la, hii si kawaida ya binadamu. Binadamu ameumbwa ili aishi na wenzake. Kwa hiyo sura hii imekuja kueleza adabu za kuishi kwa pamoja. Mathalan, itakuja kueleza aya kwamba unapokwenda kwa mwenzako sharti ugonge hodi. Yaani usiende nyumbani kwa mtu ukavamia tu ukaingia bila ya hodi. Kwa hiyo adabu ya kuishi kwa pamoja ni wewe kuingia kwa kupiga hodi. Lakini moja katika jambo zuri lililoelezwa katika sura hii ni malezi ya vijana, malezi ya watoto wadogo, kwamba watoto wadogo hawaruhusiwi kuingia katika vyumba vya wazazi wao. Takuja kueleza huku ndani. Haya ni malezi, kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo atayafanya baba na mama, na kuna muda ambao baba na mama wakiwa chumbani mtoto haruhusiwi kuingia. Hiyo ni tarbia, ni malezi kwa vijana. Kwa hiyo moja katika mambo yaliyotajwa katika sura hii ni jambo la malezi mazuri ya kifamilia, na kwamba mtoto haruhusiwi kuingia chumbani ila kwa idhini ya mzazi, lakini pia hata mtu mwingine mgeni haruhusiwi kuingia nyumbani kwa mtu ila kwa kupiga hodi. Jambo la mwisho la sita katika sura hii lililoelezwa ni swala la tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza katika aya mbalimbali kwenye sura hii at-tauhid na maad na an-nubuwa, itikadi tatu ambazo tunashirikiana watu wa dini zote, yani kumwamini Mungu mmoja. Waislamu tunasema Mungu mmoja, Wakristo wanasema Mungu mmoja, Mayahudi wanasema Mungu mmoja. Sasa Wakristo wanasema Mungu mmoja vipi? Itakuja kwenye ufafanuzi wake kwamba mbona sisi tunasikia kwamba Wakristo wanaamini miungu watatu. La, Wakristo wanaamini Mungu mmoja mwenye sifa tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hawa si waungu watatu, ni Mungu mmoja mwenye sifa tatu, kama tutakavyokuja kubainisha hapo baadaye. Kwa hiyo sura hii imeeleza tauhid ni nini, lakini pia imeeleza siku ya Kiyama, siku ya jaza, siku ya malipo, kwamba haya yote utakayeyafanya hapa duniani siku ya Kiyama utayakuta kule na utahesabiwa kwa yale uliyoyafanya. Lakini la mwisho ni kwamba huyu Mungu mmoja aliyoiweka siku ya Kiyama, Mungu huyu aliwatuma watu fulani fulani waje waitangaze dini hiyo. Watu hao tunawaita manabii. Yaani Uislamu haukuja ni haki ya kila mtu. Uislamu haukuja kwamba ni haki ya kila mtu anaweza kuelezea na kujua nini Mungu anataka. La, Mungu hakusema hivyo. Mungu alitaka hii dini ilindwe, ihifadhiwe, ifikishwe na watu fulani fulani. Akawachagua yeye, akawaita watu hawa ni al-anbiya, akawafanya watu hawa ni maasumin, kama tutakavyokuja kuona huko mbeleni. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika falsafa yake akawaacha baadhi ya mitume wako hai mpaka leo. Yani kama tuna doubt kwamba Imam Hujja aliyezaliwa mwaka 255 Hijria mpaka leo mwaka 1440 Hijria bado yupo, atakuwa amezeeka kiasi gani? Kama una doubt hilo, Qur'ani imekuja kubainisha kwamba la, kuna watu waliozaliwa kipindi cha Nabii Musa alayhi afdalus salatu wasalam mpaka leo wapo. Na hii ni itifaki ya dini zote, ni itifaki ya madhhabi zote. Al-Abdu Saleh Khidr ambaye kipindi fulani alikuwa ni mwalimu wa Nabii Musa katika kisa cha Musa alipotoka kumtafuta mtu aliyeambiwa kwamba ni zaidi yake, alimkuta Khidr. Taban kuna khilafu kama kawaida ya maulama, Khidr ni nabii sio nabii, lakini kwenye Qur'ani imekuja ni abdun salih. Mtu yule aliyekuwepo kipindi cha Nabii Musa alayhi salam yupo mpaka leo. Na hii ni imani ya Waislamu wote. Hakuna hata moja ambaye anadai kwamba Khidri hakuwepo wala Khidri amekufa au atakuja kuzaliwa. Kwa hiyo si ajabu leo akawepo al-Imam al-Mahdi ambaye amezaliwa mwaka ule mpaka leo. Lakini si Nabii Khidri tu, bali na manabii wengine, miongoni mwao Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Nabii Isa kwa itikadi ya Waislamu wote ni kwamba yupo na atakuja zama za mwisho.
Naam. Wakristo wanaamini la, alikufa siku ya tatu akafufuka akapaishwa mbinguni, lakini yupo. Na wao pia wanaamini kwamba atarudi. Itikadi ya Kiislamu ni kwamba yupo, hakuuawa msalabani na atarudi siku za mwisho. Atarudi kufanya nini? Kuwaambia wale ambao wanamwabudu wakimwambia kuwa yeye ni Mungu, awaambie mimi hapa nimekuja si Mungu, mimi ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo falsafa ya uwepo wa mtu miaka mingi, falsafa ipo kwenye Quran na ipo kwenye akida ya Kiislamu kama tutakavyokuja kuona. Kwa hiyo Mungu ameleta tauhid, Mungu ameiweka siku ya Kiyama, Mungu ameleta manabii na maimamu kuja kuelezea misingi ya dini ya Kiislamu. Na dini ya Kiislamu si haki ya kila mtu kwamba anaweza kuielezea vile anavyotaka yeye. Hii ni haki ya Mungu, na Mungu mwenyewe ndiyo aliyowachagua manabii kuja kufanya kazi hiyo. Mimi na wewe tunalazimika kuwafuata manabii. Yani asiyekuwa nabii yoyote ni lazima awe chini ya nabii. Ndio ile iliyokuja katika Surat Al-Hujurat, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, yani msimtangulie mtume kwa chochote. Hakuna mtu mwenye haki ya kumtangulia mtume, sawa ni Mtume Muhammad au mitume wengine waliopita. Tunaanza kuisoma surati Nur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Neno sura lina maana ya ukuta. Neno sura, sin wa ra ta marbuta, lina maana ya ukuta. Ima lina maana ya ukuta mrefu. Sasa mrefu taratan unakuwa mrefu kwa kwenda hivi, taratan unakuwa mrefu kwenda juu. Zote mbili. Sura bi maana ya ukuta. Zamani nyumba zilikuwa zikijengwa na mchanga, lakini baada ya nyumba zilikuwa zikijengwa na mchanga, Waarabu walikuwa wana kawaida ya kujenga ukuta kuuzunguka mji mzima. Yaani kama ni mji wa Dar es Salaam, mji wa Dar es Salaam sijui unaanzia wapi? Kwa Ngoe. Yaani ukuta unaanzia Mbagala, unakwenda Kigamboni mpaka Kawe, unakuja kukutanisha na Kinyerezi, mpaka unakutanisha tena, ukuta unaozunguka mji mzima. Ukuta ule ulikuwa unaitwa sura. Idhan sura bi maana ya ukuta, au la, sura bi maana ya jengo kubwa, na limeitwa sura kwa sababu ya kutenganisha baina ya mji na mji mwingine, ndio ikaitwa sura. Kwa hiyo asli ya neno sura limekuja kwa maana hiyo katika lugha ya Kiarabu. Lakini pia jana tulisema, bwana mmoja aliniuliza hapa kwamba ni wakati gani wewe unaruhusiwa sasa kuwa ni mufassir. Kuna kiwango maalum. Katika majibu yangu nilisema moja ya kiwango hicho ni wewe kujua historia ya lugha, sio lugha peke yake, kujua historia ya lugha ilikuwa inaendaje. Neno hili pamoja na kwamba lina maana hiyo, lilikuja lika develop. Mnajua kwamba zama huwa zinafasiri baadhi ya maneno, eh? Yaani kuna maneno fulani yanatumika kipindi fulani yanakuwa yana maana maalum. Maneno yale yale yakitumika kipindi kingine huwa yanabadilisha maana. Nikupe mfano. Wenzangu tuliokwenda kunywa kikombe cha babu miaka miwili mitatu iliyopita, sijui ilikuwa mwaka gani, kama mnakumbuka, eh? Ilikuwa mwaka gani? Kipindi kile ilikuwa kusema fulani amekwenda Loliondo, ilikuwa ina maana gani? Amekwenda kupata kikombe cha babu.
Lakini hivi ni kweli kule Loliondo kuna babu tu? Kule kuna mbuga za wanyama pia kule Loliondo. Mwingine amekwenda kuangalia Wamasai na Wamang'ati kule. Kwa hiyo kipindi kile ulikosema fulani amekwenda Loliondo, jamii inafahamu kwamba amekwenda kupata kikombe cha babu. Lakini kabla ya babu ilikuwa ukisema amekwenda Loliondo, anakuambia amekwenda kufanyaje? Kwa hiyo historia inakwambia kipindi fulani neno hili lilikuwa lina maana fulani, ambalo maana hiyo huwa inageuka. Huo mfano wa kwanza. Wa pili, leo katika jamii tunayoishi kuanzia miaka 80 kuja huku mbele, ukimwambia mtu bwana fulani ameathirika, vijana mnafahamu nini? Naam, ana ukimwi. Hivi kuathirika maana yake ukimwi? Lakini babu yako mwaka 1950 ukimwambia fulani ameathirika, atakwambia na nini? Ina maana neno kuathirika halina maana ya ukimwi. Kipindi fulani, jamii fulani ilikuwa inaelewa kwamba kuathirika maana yake ni ukimwi. Lazima uwe na historia ya lugha kwamba lafdhi hii, neno hili lilikuwa lina maana gani kipindi kile linatamkwa. Usije ukafasiri kipindi chako tu, kwa sababu lugha huwa inabadilika na maana huwa yanabadilika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja alikuta Waarabu wanaswali. Akiulizwa fulani unaenda wapi, sema nakwenda kuswali. Lakini alikuwa anakwenda pale anafanyaje? Anaomba dua. Kwa hiyo swala maana yake dua. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabadilisha maana ya swala kutoka kwenye maana ya dua kuja kwenye tendo maalumu linaloanza na takbira Allahu Akbar linaloishia na assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndio swala. Kwa hiyo ukienda wewe pale Al-Kaaba ukasema Allahu Akbar, ukahirimia, ukasoma Fatiha, ukarukuu, ukasujudu, wewe unaambiwa umeswali. Lakini zamani kabla ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la, ilikuwa ukisema nimeswali, yani nimeomba dua rabbana atina fid dunya hasana, nimeshamaliza kuswali. Kwa hiyo neno sura lilitumika kwa maana ya kitu kinachotenganisha baina ya mji ule na mji huu. Naam, istilaha hii ilipokuja Qur'ani, Qur'ani ni maneno ya Mungu yenye maana maalumu, yenye mafungu maalumu, na ndio utakuta kwamba kuna juzuu kwenye Qur'ani. Kuna juzuu ngapi? 30. Kuna sura ngapi? 114. Kwa nini kuwe kuna mafungu haya? Kwa nini isija Qur'ani ni jumlatan wahida, yani haina aya, haina sura, ni maneno tu? Aha, kwa sababu kila sura, kila maneno yalikuwa na malengo yake. Kwa hiyo malengo yale yalipokamilika yakagawanywa baina ya maneno haya na maneno haya, haya yaliyokamilika yakaitwa sura. Kwenye Quran utakuta suratul Fatiha, suratul Nasr, ni kwamba malengo ya ile sura imekamilika, sasa yanakuja mengine. Na ndiyo maana madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, wanapoanza kila sura kwenye swala ni lazima waseme bismillahir rahmanir rahim, kuonyesha kwamba haya ni maneno mengine tofauti na maneno yale. Yani bismillahir rahmanir rahim ipo kwenye suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, unaanza suratul Fatiha unaisoma, lakini bismillah hii sio ile utakayeisoma baada ya suratul Fatiha, inakuwa ni nyingine ile. Kwa hiyo neno sura lina maana hiyo, na kwenye Qur'ani limekuja kwamba ni kutenganisha baina ya maneno haya yameshakwisha maana yake, sasa tunaanza maana mengine na maneno mengine. Na akasema suratun anzalnaha, kwamba maneno haya tumeyashusha sisi, wa faradnaha, na tumeyalazimisha, Wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkaruna. Ayatun bayinat. Sisi tumesema kwamba kwenye Quran kuna ukweli. Kuna ukweli wa kisheria, kuna ukweli wa kiadabu, kuna ukweli wa mipango safi. Yani Qur'ani haijatosheka na kumwambia mzinifu apigwe mboko, ikamwambia la, ili apigwe mboko kuwe kuna ushahidi. Huo ushahidi tunampa nani? Lazima awepo mtu anayeitwa hakim shar'i. Hiyo ni kuweka mipango ya jamii isije ikawa jamii ikatuhumiana tuhumiana tu kwa chuki za hapa na pale, huyu akampiga yule, huyu akamtuhumu yule. Kwa hiyo ili kuzuia hili, Uislamu ukaweka mipango maalum kwamba ili hilo linalokuja ndo ayatin bayinat, aya zilizokuja kubainisha hata ile mipango kwamba ili sasa adhabu ile itimie, tunatakiwa tufuate hivi, kwamba awepo mtu ambaye anasimama pale kama kadhi, kama hakim shar'i, yule ndio watakaotoa ushahidi waende kwao. Aje shekhe, njoo, uliona wewe? Ndio niliona. Uliona nini? Niliona 1 2 3. Awepo huyo mtu. Na tutakuja kuona katika hadithi kwamba mtu huyu akikosekana, adhabu hii inacheleweshwa. Kwa nini? Kwa sababu tukiruhusu kila mmoja akawa ni hakim shar'i, kila mmoja atachukua sheria mkononi. Kwamba leo tukisema mzinifu apigwe mboko, ukimdhania tu mtu kwa sababu aya imesema wewe chukua bakora mpige mtu mboko 100, haiwezekani hivyo. Mwizi akatwa mkono, kwa hiyo akiiba kiatu akatwa mkono, akiiba gari pia akatwa mkono, akiiba andazi lako wakati mnafuturu pia akatwa mkono. Lazima kuwa kuna misingi itakayoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayatin bayinat kad takunu isharatan ila alhaqaiq at-tauhidiyya wal mabda al-ma'ad wan-nubuwa al-mutawajid fi hadhihi sura, kwamba aya zitakuja kubainisha mambo haya matatu yatakayohusiana na imani ya mtu, yani at-tauhid wal-ma'ad wan-nubuwa. Lakini ayatin bayinatin ni dalili pia ya kuonyesha kwamba katika hizo ayatin bayinatin kuna ahkamun shar'iyya, kuna hukumu za kisheria lazima tuzifanyie kazi ili kulinda maslahi ya wote, ili kulinda maslahi yangu na yako na ya yule, ni lazima kuna baadhi ya mambo tuyafanyie kazi. Idhan ayatun bayinatun imekuja kwa kubaini, kwa kulazimishwa kwamba faradna, yani faradna min alahkami allati satati ma ba'da, kwamba tumewalazimisha nyinyi mambo haya yanayokuja lazima muyafanyie kazi. Taban lazima muyafanyie kazi, msipoyafanyia kazi shauri yenu. Yani sisi Uislamu umekuja umemwambia Muislamu aswali, nisiposwali usiposwali shauri yako. Lakini Mungu katika aya nyingine amekuahidi kwamba usipofuata maelezo yangu, yani usipofuata maelezo ya Mungu katika maisha yako, utaishi maisha ya tabu, utapata tabu katika maisha yako. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan danka, kwamba usipofuata maelekezo haya ambayo Mungu anayabainisha katika ayatin bayinatin, ni kwamba utapata tabu. Lakini pia kama tulivyosema, ni ayatin bayinatin, ni aya zilizokuja kubainisha sehemu mbili, sehemu ya itiqad, yani at-tauhidi wan-nubuwa wal-maad, lakini pia upande wa hukumu za kisheria zile zinazokutaka wewe matendo yako yaweje. La'allakum tadhakkarun, yani haya yaliyoelezwa ambayo ni sahihi, haya yaliyoelezwa kwenye aqida ambayo ndiyo aqida sahihi, Haya yaliyoelezwa katika matendo ya binadamu ambayo ndio unatakiwa uyafanye. Anasema la'allakum tadhakkarun. Mengine mnayajua, tunawakumbusha tu. Yani al-aqlu al-insani, wana falsafa wanakuambia akili ya binadamu lau ikaachwa huru asije mtume yoyote, akili yenyewe ina uwezo wa kugundua kwamba wizi ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ahdi al-maraji al-idham anasema ukitaka kupima kitu hiki ni haramu au ni halali, anasema kielekeze kwako. Ukikisikia raha kitu hicho kitakuwa ni halali. Yani wewe una kawaida ya kudokoa dokoa. Sasa jielekeze kwamba umedokolewa wewe, unasikiaje? Ukisikia raha kwa kudokolewa, basi kudokoa kutakuwa ni halali. Lakini ukisikia uchungu kwamba hili nililofanyiwa ni baya, basi kitu hicho ni kibaya na ni haramu kitu hicho. Kwa hiyo lau, naam, kuna baadhi ya mambo huwezi kujua kwa akili yako, lakini yapo mambo mengi ya hukumu kwamba utakapoachiwa wewe na akili yako ukayapima, utajua kwamba jambo hili ni zuri au ni baya. Idhan suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkaruna. Azaniyatu wazani. Inaanza hukumu ya kwanza katika sura hii. Muda umekwisha, eh? Na ndo tunaanza hukumu na muda umekwisha. Naam, bado. Hukumu ya kwanza inaanza katika sura hii, nayo ni azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'at jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Anasema Mwenyezi Mungu akiambia jamii kwamba mzinifu mke na mzinifu mume, wawili hawa wapigeni mboko kila mmoja kwa idadi ya mboko 100 kila mmoja. Tena sio tu muwapige mboko, tena muwapige mboko bila huruma. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatan fi dinillah, kwamba wakati wa kutekeleza amri hiyo ya Mungu kwamba tabia hii imefanyika kwa ushahidi na kwa kuwepo aliyopewa ushahidi hakim shar'i, hili limetimia, basi watu hawa msiwaonee huruma, kwa sababu huruma wakati mwingine inaharibu. Yani si wakati wote huruma inajenga, eh? Huruma ni kitu kizuri, lakini si wakati wote huruma inajenga. Mambo matatu muhimu yameelezwa katika aya hii. Yani siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaangalia maslahi ya jamii. Yani jamii ina maslahi gani kwenye hili? Na ndio utaona mwisho wa aya hii Mungu hakutosheka na kupigwa mboko 100 tena bila ya huruma, la, akaongeza na lingine, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kwamba adhabu hiyo wakati inatekelezwa lazima watu wawepo wanashuhudia. Unajiuliza hivi, kwa nini swala la zina ni swala la siri la watu hawa? Kwa nini litolewe nje kule barabarani, mtu akaadhibiwa kule barabarani? Kwa sababu Uislamu unataka kutoa dawa. Unataka kutoa dawa kwa hawa wawili, lakini inatoa kinga kwa wengine. Yani taratan wewe tayari ushaumwa. Ukishaumwa wewe tunakwambia kula mseto, eh?
Malaria, ukishaumwa malaria tunakwambia kula mseto. Lakini la, sisi tunataka nyinyi msiumwe malaria tena, naambia kunyweni tangawizi. Kwa hiyo adhabu inatolewa, inaambia adhabu hii marhala tatu. Ya kwanza mboko 100, ya pili msio na huruma, ya tatu washuhudia watu. Kwa hiyo kwanza kabisa aya hii imekuja kueleza vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni adhabu kali itakayowahusu watu hawa wawili ambao ni wazinifu. La pili ni adhabu hii itekelezwe bila huruma. La tatu na la muhimu ni ulazima wa adhabu hii itekelezwe ikiwa watu wengine wanashuhudia, tena waumini. Yani waliyashhadu adhabahuma taifatun minal mu'minin, washuhudie. Sasa utajiuliza kwamba kwa nini basi tuwavunjie heshima yao? Kwa nini mtu amefanya siri sisi tumbanike kule, tumwake wazi wazi? Kwa sababu tabia ya zinaa ni tabia yenye kuambukiza, ni maradhi yenye kuambukiza. Kwa hiyo ili maradhi haya yasiwaambukize wengine, ni lazima wao wengine waje washuhudie kwamba ala, kumbe ukifanya hivi adhabu yako ni hii. Sasa na wewe ukome, kile siku ukitaka ukifikiria kufanya ukumbuke kwamba juzi fulani alifanywaje. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu. Anasema azaniyatu wazani, mzinifu mke na mzinifu mume wapigwe kila mmoja wao mboko 100, na hukumu hiyo msiifanyie upole, iwe ni hukumu kali mnapotekeleza amri hiyo. Tena amri hiyo rafatan, usipofanya rafa, yani ukifanya upole, Mungu anakuambia kwenye aya hii wewe sio muumini. Yani wala ta'khudhu rafatan in kuntum tu'minuna billah, ikiwa wewe unamwamini Mungu na mtume na siku ya mwisho, basi usifanye upole. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kipengele cha mwisho, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minina, kwamba adhabu hii ishuhudiwe na kundi la waumini, washuhudie kama mashahidi, lakini pia washuhudie kwa ajili ya funzo la wengine wasije wakafanya kama hivyo, ili tabia hiyo na maradhi hayo yasiendelee kwenye jamii nyingine. Aya ya tatu inasema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatin wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Aya hii ina khilaf kwenye upande wa wanazuoni. Yani azani la yankihu illa zania, mzinifu mume hamuoi isipokuwa anamuoa mzinifu mwenzake. Hii ni hukumu au ni maelezo? Maana kuna tatizo hapa la maulama kwamba je, Mungu anataka kusema hukumu kwamba nimeshafanya hukumu kwamba mwanamume mzinifu haowi isipokuwa mwanamke mzinifu? Anataka kuja kueleza waqia ulioko katika jamii kwamba kawaida jamii inaona hivyo kwamba mzinifu mume huwa anamzini mzinifu mwenzake. Taban kuna khilafu hiyo ya wanazuoni wanaliona hivyo. Kwa hivyo azani la yankihu illa zaniyatan, mzinifu mume huwa hamuoi isipokuwa mzinifu mwenzake mke au mzinifu mwenzake mushirikina. Na pia mzinifu wa kike haolewi isipokuwa na mzinifu mwenzake. Lakini haya yote Mungu anasema Wa hurrima dhalika ala almu'minina, yote hayo yamekuwa ni haramu kwa Muislamu, hatakiwi kuwa na tabia hiyo ya uzinzi, na ni jambo ambalo Mungu anasema ni maradhi yanayoambukiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.